Oye, kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana wote kwa pamoja kwa nia njema ya kuwasaidia ndugu zetu waliopatwa na maafa. Lakini nipende kumshukuru na kupongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya effort ya makusudi kabisa na kupeleka chakula, magodoro mapema kabisa baada ya yale mafuriko. Lakini na sisi tumshukuru Mzee Kinana baada ya kupewa maagizo na kushauriana na mwenyekiti wa CCM Taifa Mama Samia. Kwa hiyo Mzee Kinana aliwajibika, lazima aende Rufiji na yeye akaangalie mafuriko hayo. Lakini ilimpendeza Mzee Kinana kupigia simu mimi na mwenyekiti Abbas Mtemvu na mimi twende mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tukaenda na mjumbe mmoja wa kamati ya siasa ndugu yetu Abubakar Boka. Lakini tulipoenda kule tukakuta hali halisi sasa na uhalisia. Tukaona nyumba zimezama mpaka juu ya bati. Na bahati nzuri picha zipo na sisi tukaingia kwenye maboti kwenda kuvuka kuangalia maeneo mengine. Na kiuhalisia Pwani kama isingegaiwa, Pwani ilikuwa Dar es Salaam, kwa sababu Pwani na Dar es Salaam ilikuwa mkoa mmoja. Na ukiangalia hata maisha tunaoishi watu wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam tumeoleana, kwa hiyo sisi ni ndugu. Kwa hiyo hili jambo linatuhusu sana. Lakini tulipokwenda kule kama viongozi, vitu vingi vimetugusa. Unaona kabisa ndugu zetu nyumba zimezama, wamehamishwa, wamekwenda, wengine wamelala mashuleni. Lakini tuwapongeze Watanzania, ujue wakarimu, na watu wengine wamewachukua wale waliopata maafa, wanaishi nao, wanakaa nao. Na ukiangalia statement ambayo tulikwenda tukaangalia, alisema Mzee Kinana, huduma zimekuwa zimechelewa kutolewa kwa wingi. Kwa hiyo na sisi ikatugusa na mwenyekiti wa mkoa kwamba sasa tuwashauri na tuwaombe wenzetu wa Dar es Salaam, na tunashukuru wenye viti wa kata walilipokea hili na wadau wamesema na wao limewagusa, kwa sababu waliopata maafa wale ni ndugu zetu. Kwa kwanza niwapongeze wenye viti wa kata, niwapongeze wadau kwa kushirikiana na hatimaye leo kimepatikana hicho ambacho kitachopatikana, na huenda Jumamosi au Jumapili na sisi tukajiunga tukawapelekea ndugu zetu wale. Kwa hiyo niwashukuru sana na niendelee kumtia moyo Mama Samia Suluhu Hassan katika maafa haya. Tuliambiwa walikufa tu watu wawili, mama na mtoto wake, lakini hali iko shwari na bahati nzuri walipewa elimu mapema, kwa hiyo waliondoka kwenye mafuriko. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Basi tuwahimize wana Dar es Salaam na wale ambao Watanzania, watu wa huruma, watu wanaopenda Watanzania wenzao, tuwachangie ndugu zetu, lakini maafa ni makubwa na tumeona wenyewe kama nyumba inazama mpaka juu ya bati. Sasa hujui, na bado wanasema wataalamu wa hali ya hewa wanasema mvua zitaendelea. Sasa hizi ni ndogo, hizo zingine ndio zinaambua kubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu. Tulikuwa tunaomba Mungu atuletee mvua, lakini mvua ameleta, tumuombe Mungu atuletee mvua ya wastani, sio ile ya kuathiri watu. Baada ya hapo nawashukuru sana.